Mafanikio ni kitu kizuri sana na kitu cha msingi na kitu cha muhimu sana na ni kitu pia ambacho Mungu ameahidi kwa kila mwamini. Lakini mafanikio ni hatari sana kwa mwamini ambaye hatambui kwa nini Mungu amemfanikisha. Yaani kama haujui kwa nini Mungu amekubariki, ni hatari sana ukifanikiwa. Ni hatari mno. Kwa sababu gani? Kwa sababu ni rahisi kumsahau Mungu wako. Kwa sababu mafanikio huwa yanawafanya watu wengi waende mbali na Mungu. Yaani baada ya kufanikiwa wanaanza kuyaabudu mafanikio, wanaanza kuyatumikia mafanikio, wanaanza kuyasujudia mafanikio, wanaanza kucelebrate mafanikio badala ya kumsherekea na kumwabudu na kuendelea kumsujudia Mungu wao. Ni kwa sababu gani? Kwa sababu wamesahau kwa nini Mungu amewabariki. Hiyo ni hatari sana kusahau. Angalia katika Kumbukumbu la Torati ile sura ya 8 mstari wa 18. Neno linasema, bali utamkumbuka Bwana Mungu wako, maana ndiye akupae nguvu za kupata utajiri, ili alifanye imara agano lake alilowapa baba zako kama hivi leo. Ukiangalia hapo anasema kwamba utamkumbuka Bwana Mungu wako, kwamba kumbe vyote ambavyo umevipata, utajiri wote, fedha, kila kitu, mali, resources zote ambazo unazimiliki, kila kitu ambacho unacho, kumbe si kwa nguvu zako, bali ni Mungu ambaye amekuwezesha, amekufanikisha, amekusaidia, amekufikisha mahali hapo, amekulinda, amekuponya, amekuimarisha na kukuwezesha mpaka umekuwa hivyo leo hii. Kama ni Mungu ambaye amekufanikisha hivyo, utambue kuna kusudi la yeye kukufanikisha hivyo. Angalia, anasema ili alifanye imara agano lake alilowapa baba zako. Sisi tunatambua kwamba ni uzao wa Ibrahim, baba yetu ni Ibrahim, kama ambavyo Mungu alimwahidi Ibrahim kwamba uzao wako utakuwa mwingi kama mchanga wa bahari au kama nyota za angani. Vivyo wote ambao tunamwamini Yesu, tumemkiri Yesu Kristo, sisi ni uzao wa Ibrahim. Maana yake tunatembea kwenye hili agano la Mungu kutupa nguvu za kupata utajiri, lakini lengo la kutupa huo utajiri ni kulifanya imara agano. Bwana Yesu asifiwe sana. Kila anayemwamini Yesu Kristo anaingia agano na Mungu kupitia damu ya Yesu Kristo iliyomwagika msalabani. Damu inatengeneza agano. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana ni muhimu sana kuwa makini sana kuhudhuria kwenye matambiko ambayo yanahusisha kuchinja, kula vitu kama hivyo, kwa sababu kila vyakula vya matambiko maana yake unaingia kwenye lile agano kupitia hiyo damu, kupitia hivyo vyakula. Unaona? Kwa hiyo ndio maana hata kuna watu ambao wanakwenda kwa waganga, wanakwenda kwenye madhabahu za giza, madhabahu za kishetani, kwenye marine spirits, kwenye kingdom za giza kwa ajili ya kupata utajiri, kwa ajili ya kupata umaarufu, kwa ajili ya kupata mali, kwa ajili ya kupata vyeo na mamlaka, nguvu. Wanaingia agano la damu. Ndio maana unakuta wanatoa kafara. Kama sio wanyama, basi wanatoa kafara za wanadamu, kwa sababu hakuna damu yenye nguvu zaidi ya damu ya mwanadamu. Kwa hiyo kafara kubwa zaidi ni damu ya mwanadamu. Lakini kwa sababu Yesu Kristo ni zaidi ya mwanadamu na yeye hana dhambi, sisi wanadamu tuna dhambi na damu zetu pia huwa zina expire, huwa zinafika zinapoteza nguvu. Ndio maana kafara za kichawi au za kiganga huwa wanalazimika wazifanye mara kwa mara. Kwa sababu gani? Ukitoa sadaka damu ya mnyama, huyo mnyama ana expiry date yake, ana muda wake ambapo itaisha nguvu, kwa huwa vinaisha nguvu. Lakini damu ya Yesu Kristo yenyewe ni damu ya milele, ni damu ambayo ina nguvu, inadumu milele, iko juu ya damu zote, iko juu ya nguvu zote, iko juu ya mamlaka zote, iko juu ya kila kitu. Damu ya Yesu Kristo ni ya milele. Kwa ukiingia kwenye hili agano la Yesu Kristo, manake utambue kwamba agano hilo ni la milele kabisa, haliwezi kuvunjwa na nguvu yoyote wala kitu chochote, kwa sababu hakuna kitu chenye nguvu zaidi ya damu ya Yesu Kristo. Na ndio maana imeandikwa wakamshinda kwa damu ya mwanakondoo, kwa sababu damu ya mwanakondoo iko above kila kitu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tunapompokea Yesu tunaingia na Mungu agano lake. Sasa anapotubariki, maanake kupitia hiyo damu ya Yesu ndo kafara yetu sisi. Damu ya Yesu ndo sadaka yetu sisi ambayo Hilo agano letu na Mungu lipate kuwa imara, kama jinsi ambavyo watu wenye mali na utajiri wa dunia wanapotengeneza agano na shetani kupitia kafara za kichawi, kafara za kiganga, kafara za kuzimu, ndivyo ambavyo na sisi pia tunapompokea Yesu, damu ya Yesu Kristo inatuingiza kwenye agano na Mungu wa milele, na hili agano huwa linakuwa imara kuliko maagano yote. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo sasa lengo la Mungu kutubariki ni kulifanya hili agano liwe imara. Maana yake tuzidi kumpenda yeye, tuzidi kumwamini yeye, tuzidi kumtumikia yeye, tuzidi kumfuata yeye, tuzidi kunyenyekea chini yake siku zote za maisha yetu. Hilo ndio kusudi. Sasa shida ya watu wengi, tukishabarikiwa tunasahau kwamba huyu Mungu ndiye aliyetubariki. Tunasahau kwamba huyu Mungu ndiye aliyetupa nguvu za kupata utajiri. Tunadhani kwamba ni nguvu zetu, ni akili zetu, kwa sababu tuna elimu, tuna maarifa, tuna connection kubwa, tuna linki kubwa. Wanaamini kwamba ni nguvu zao, ujanja wao, uwezo wao, maarifa wao. Wanasahau kama ni Mungu ndiye aliyewafanikisha, na wanasahau kusudi la kubarikiwa kwao, kwamba agano liweze kuwa imara, kwamba waweze kuwa na mahusiano bora kila siku. Yaani siku zinavyozidi kusonga ndivyo agano liende, yani mahusiano yako na Mungu yaendelee kufanyika imara, yani kama vile nati ambayo inakazwa, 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 inafikia point ambayo imekazwa kiasi kwamba haiwezi kuchomoka wala kuachia. Ndio kusudi la Mungu kukubariki. Kwa hiyo ukisahau kwa nini Mungu amekubariki, ukisahau kwamba ni Mungu aliyekubariki, ni rahisi kumwacha. Na ukisahau pia kwamba Mungu amekubariki kwa kusudi gani, ni rahisi pia kumwacha Mungu atakapokuwa amekubariki, kwa sababu si haujui amekubariki kwa kusudi gani. Lakini ukitambua kusudi la baraka zako, kwa nini Mungu amekubariki, hautamwacha Bwana Mungu wako. Wewe usiwe miongoni mwa watu ambao watamwacha Mungu baada ya Mungu kuwabariki. Usiabudu mali, usiabudu utajiri, bali utajiri wako na mali zako zimwabudu Mungu, zimtumikie Mungu. Manake kubali wewe na mali zako vimtumikie Mungu, kwa kuruhusu mali zako zimfanyie kazi Mungu. Ubarikiwe na uwe na wakati mwema.